Sabri Zamil Almendhry.
Oh, wamepiga Mayahudi ambao wanaua Palestina watoto. Hao Rafidha wameua maelfu ya watoto Syria. Wauliza wa Syria leo walichofanya na Marafidha. Wauliza Ahlu Sunna fil Iraq walichofanya na Marafidha. Wauliza Ahlu Sunna Baluchistan, Ahwaz kule wanachofanywa mpaka leo hii dakika hii na hao Rafidha Shia, wanaua maulama wa kisunna. Halafu tunaposema Ahlu Sunna hatukusudii nyie mnaowaita mawahabi, yani sunni yoyote, hata ukiwa sufi unakula shaba kwa wao, unachinjwa hata kama sufi. Elewa wewe, hatuzungumzia habari ya mawahabi unaoita wewe mawahabi. Nenda kule Ahwazi kule, nenda kule Baluchistan, nenda Syria, watoto walivyochinjwa juzi juzi tu hapa. Kwa hiyo watoto wa Syria ni sawa kuuawa na Rafidha Shia ukawashabikia wao, ni halali kuuawa. Watoto wa kisunna kule Syria ni halali kuuawa kwa sababu wameuawa na Rafidha Shia. Watoto wa Kifalastini pia ni watoto wetu wa kisunna, ni haramu kuuawa kwa sababu wameuawa na Mayahudi. Wote wote ni mujrimun, wote ni mujrimun. Na yoyote anayeshirikiana nao kuua damu za Waislamu ni mujrim, awe ni Muislamu, awe mubtadi', awe anajinasibisha na Ahli Sunna, akishirikiana na marafidha, mashia rafidha kuua watoto, kuua Waislamu, au akishirikiana na Mayahudi sahai na kuua Waislamu, wote ni mujrimun. Wao wanataka msaada wakirusha kombora kwa Ali na Hussein na Fatima Zahra. Vipi tutawapenda watu kama hawa ambao wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amesema radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, Mayahudi wakiamini kama mlivyoamini nyinyi, yani nyinyi masahaba kina Abu Bakr, kina Umar, kina Uthman, kina Ali, kina Aisha na wengineo, kina Abu Huraira. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi, wakiamini kama mlivyoamini nyinyi, faqad ihtadaw, watu hawa watakuwa wameongoka. Kwa maana imani ya masahaba hawa kina Abu Bakr na Umar na Uthman na Ali na Aisha na Khadija na wengineo katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni imani ya sawasawa, ni imani ya kuigwa. Hawa wanakuja wanawakufurisha na kuwalaani masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, halafu wewe unawapenda kwa sababu wamerusha kombora kwa Mayahudi, kwa sababu wamerusha vikombora kwa Mayahudi wakavunja vunja vijumba, ukawapenda na ukawaunga mkono, unaingia katika makatazo, wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar, msiwapende waliodhulumu na kuwanusuru. Na hawa wamedhulumu kwa sababu wanadhulumu haki ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kumuomba yeye peke yake. Wanamuomba Fatima, wanamuomba Hussein, wanamuomba Ali. Wamedhulumu haki ya masahaba waliozakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amewazaki masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wao wanawakufurisha. Allah subhanahu wa ta'ala amemzaki na kumuondoshea tuhuma mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Aisha, wao wanamtuhumu Aisha radhiallahu anha kwa mabaya, kwa uovu, kwa ufuska, halafu wewe unawapenda. Hawa ni madhalim, na hawa ni juz'un min almunafiqin, ni sehemu katika wanafiki. Tena unafiki wao haukuwepo kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unafiki wa aina hii ni mkubwa kuliko unafiki wa kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Abdullah bin Ubay bin Salul ambaye ni alikuwa kiongozi wa wanafiki kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alitosheka na kudhihirisha Uislamu na kuficha kufuru basi. Kufuru alificha, alidhihirisha Uislamu.
Ama munafiquna wa kirafidha wanadhihirisha Uislamu, lakini Uislamu potofu. Wanadhihirisha Uislamu usiodhihirishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanatangaza Uislamu uliopindishwa, Uislamu wa kumtukana Abu Bakar na Umar na Uthman, Uislamu wa kumtukana mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu wa kusema Qur'an hii imebadilishwa, imepunguzwa, Uislamu wa kusema kwamba Jibril alifanya khiana, badala ya kupeleka utume kwa Ali akapeleka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu huu ndio wanaodhihirisha wao, sio Uislamu ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo aina hii ya unafiki waliokuja nao hawa ni mbaya kuliko unafiki wa kina Abdullah bin Ubay bin Salul. La shakka kwamba wanafiki ni ashaddu kuliko makufari wa asl. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, wanafiq wao watakuwa chini kabisa ya moto kuliko wengine.